Na mtazamaji, tusalie kule pwani ya Kenya ambapo vikosi vya usalama katika kaunti ya Kilifi vinasema vitaendelea na juhudi za kuwatafuta wafuasi wa dhehebu la Shakahola baada ya vifo vya waumini wanne wa kanisa hilo la Good News International la mchungaji Paul Mackenzie waliofariki dunia baada ya kukosa chakula kwa siku kadhaa katika kijiji cha Shakahola, eneo bunge la Magarini.
Nadhani nyinyi wote mmesikia kuhusu.
Familia za waumini wa dhehebu la Shakahola zinaiomba serikali kuharakisha uchunguzi utakaosaidia kuwaokoa ndugu zao kutoka kwa kanisa hilo. Familia hizo kutoka kila pembe ya nchi zilianza kumiminika katika kituo cha polisi cha Malindi na maeneo ya Shakahola wakati habari zilipoenea kwamba waumini hao walikuwa wamejifunga na wanne wakaaga dunia katika hali hiyo. Samson Kombe na nduguye Paulo Kombe walifika katika eneo la Shakahola wakitaka kumnusuru dada yao kwa jina Florence kutoka kwenye dhehebu hilo.
Kwa sababu kuna dadangu ambaye ni mdogo wangu mimi tumefatana, ametoweka nyumbani toka 2019 mpaka sasa. Lakini baadaye nikaja nikapata hizo fununu kwamba amekuwa mshirika wa huyu mchungaji anaitwa Mackenzie. Hii leo nimekuja huku kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kuna operation itafanyika, kuna watu watatolewa hapo, na nilikuwa nimekuja huku ili nione katika hao watakaotolewa, labda pengine dadangu atakuwa ni mmoja wao, ili na mimi nirudi na yeye nyumbani kwa furaha.
Morris Odanga kutoka Kisumu alifika Malindi Jumapili asubuhi na kwenda moja kwa moja hadi katika hospitali ndogo ya kaunti ndogo ya Malindi kumwona nduguye aliyeokolewa Wycliffe Omondi, ndipo akagundua kuwa alikuwa ametoroka kutoka hospitalini.
Sasa vile nilikuja nikaingia asubuhi nikapata nini? Nikasikia habari ya kuwa kumbe aliepa usiku. Sijampata kwa hospitali hapo. Nimeenda mpaka kwa mochari, niende niangalie, nichunguze wale watu ambayo walikufa ama wale wenye wako kwa hali mahututi. Sijaona ule mtu ambayo tunaweza fanya namna gani, naweza sema ni jamii yangu. Nimerudi kwa polisi hapa, nimeangalia, nimeenda kwa children, nimechunguza, sijaona mtu yeyote.
Omondi ambaye kulingana na nduguye alibadilisha jina lake na kuitwa Waumoi alitoroka na watoto wake wanne mwaka 2020 na watoto hao walikuwa wakiwasiliana kuliporipotiwa vifo hivyo.
Sasa huyu ndugu yangu alikuwa anaenda kanisa, akifika anaenda kanisa Jumapili, anaenda kanisa, akaanza kuchukua kijana yangu.